Nataka nikukabidhi ile kazi sasa.
Haina shida.
Na kuhisisha sasa mizimu. Kazi ianze.
Kabisa.
Mimi sasa hivi nimeshamaliza yule kijana nishamteketeza.
Kabisa.
Binadamu anahakikisha yule binadamu yoyote yule umwangamize Kwanzia mizimu imeanzia hapa chini ya mti.
Kabisa.
Unaona mti?
Nauona.
Utazame vizuri.
Nauona mwanzo mpaka mwisho.
Hiyo ndio mzimu sasa.
Sawa sawa.
Na kulisisha kuwa na nguvu imara.
Mganga Pongo leo nikuja nitafute dawa ili nijipange, nitafute wale wachawi ambao wanakuja kunishambulia ili wakute nimeshakaa sawa.
Kijana, umefuata nini hapa?
Kijana, nakuona umeanza kuchezea kwenye anga zangu. Hasa hapa ni kwa mganga Pongoropongo. Naona panazidi kujitokezea sura ngeni. Kijana, shida yako ni ipi?
Shida yangu ni hii. Wewe ndio uliyemponyesha yule jamaa tuliyemfanyia vibaya ambaye anasumbua kijiji changu kule. Sasa sikiliza. Ukirudia kumsaidia tena, kichapo utakachokipata nitakuharibia maishani mwako.
Kijana, sikiliza. Hapa ni kwa mgongo, ni kwa mganga Pongo Pongoropongo. Kijana, ukicheza vibaya uhai wako nitakuja nikupoteze.
Kumbuka, mimi ndio simba wa Yuda hapa porini. Ukiendelea nakupa onyo. Hii ni mara ya kwanza. Nikirudi tena kwa mara nyingine tena utajutia hii.
Kijana, sikiliza kwa makini.
Sawa sawa.
Hii kazi ni pewa ya kulisi, sio ya kuokota. Kwa kijana, kuwa makini. Ukiwa unacheza kwenye anga zangu utakuja kupotelezea humu kwenye anga zangu. Utakupoteza kijana uhai wako. Usichezee kuwa unachezea binadamu. Kumbuka nyie ni majini, sisi ni binadamu. Kwa hiyo kijana, kuwa makini nisije kukupoteza uhai wako nikakunyang'anya uhai wako.
Sikiliza. Jamaa yule najua tu kwenye mtihani wangu sitafeli.
Sikia kijana, kazi hii mimi ni ya kulisi. Hasa wewe uchawi unaopewa, wachawi wanaokupa, kama ujini wanaokupa, ya kupewa. Hii kazi ni ya kulisi. Kumbuka kazi hii ni ya kulisi kijana. We kazi hii uliopewa ni kazi uliopewa kama umeajiriwa. Kwa hapo kwa mganga Pongoropongo hautafanya chochote.
Kijana, sikiliza kwa makini sana. Mimi hapa sijazaliwa kushindwa, nimezaliwa kushinda. Sasa ninakwambia hapa ndo mimi, sio mwingine.
Kijana.
Nikirudi tena hapa kwenye nini hapa unapokuja kutafuta sijua madawa yako. Haya sisi tuyashayapitia zamani. Sikiliza, ngoja mimi niondoke. Nikirudi tena hapa kwa kipindi kingine utakuja kupata changamoto kwenye maisha yako.
Sasa huyu kijana aliyejaribu kuchezea kwenye anga zangu, akirudia tena kuchezea kwenye anga zangu, nitampoteza uhai.
Hadi mangu. Ah, jamani. Leo na nimeenda porini nimekosa hata kuni.
Eti mbona umechelewa?
Ni ndio maana nakwambia nimeenda kuchanja nikakosa kuni, alafu kuna vitu nimesikia huko nikaogopa, ndio maana nikarudi.
Kitu gani?
Mi sijui, maana nilikuwa nasikia vitu kama vile vinapiga kelele, ila sijavielewa, ndo maana nikarudi. Hata kuni nilizochanja nimezitupa huko nikakimbia, ndo maana nimekuja hivi bila kuni.
Sasa unasikia? Mbona kama wasiwasi?
Hamna wasiwasi.
Hebu jishangae mke wangu. Unajua yaani vitu vingine huwa unaniambia ukweli kama kuna wasiwasi. Ila kama hamna tatizo, maana mimi nakuamini sawa?
Maana mi tatizo lipo kwa sababu ndo maana nimekwambia kuni nimechanja nikazaacha huko kwa sababu kwa vitu nilivyovisikia huko porini.
Okay, pole pole mke wangu.
Asante.
Kwa hiyo mimi kufanya basi waandae mchuzi chapu chapu kwa sababu nina njaa, si unajua tena.
Sawa. Aya.
Kwa ngoja mimi nipige usingizi huku kwanza, na unapika chapu chapu.
Aya.
Ngoja sasa nichukue kakiti kwanza nikae nipumzike. Sasa hapa nimefukuzwa kama mbwa, kama vile si hapa nichukue jukumu gani?
Cha kufanya ni kitu kimoja. Hapa ni bora nielekee kwa mganga, hakuna namna nyingine, sababu sina msaada. Siwezi kuhangaika namna hii na wakati kuna ambaye naweza nikakimbia kanipa msaada. Kasikia hata wazo lake, maana yule ndio mkuu aliyenitangulia, alafu anajua vitu vingi, huenda kanipa na msaada. Mimi ngoja niende, tajua huko huko cha kufanya. Mbona nyumba ilikuwa mganga ilianguka? Kuna tatizo? Sasa mganga nitampataje? Hapa kweli. Sasa fanyaje? Jamani. Sasa hapa mganga. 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 Kwa mganga Pongo. Sitaita mtu nyumba yenyewe au alishakufa. Basi yenyewe ni sana nini? Hao waganga wenyewe.
Bwana, usiogope. Hapa nilishama.
Ulikuwa wapi mganga?
Nilishama kijana. Nimesikia uji wako, nikaamua nikufuate. Kwamba usirudie kunitafutia hapa. Nilishahamisha kilingi changu.
Kumbe umeshahama.
Kwa hiyo kijana, shida yake iliyokuleta kwa sasa hivi siwezi kukusaidia.
Naam.
Mpaka kesho nitakuja nikufuate, nikupeleke kilingi changu nilipohamia.
Sasa unajua nini mganga? Mimi nilikuwa nimekuja lakini unisaidie kwa sababu nilikuwa na shida moja mbili tatu.
Sikiliza kijana, kazi ni ya polisi, sio zile za kupewa pewa, sio zile za kuokota okota. Kwa kijana, ukiniisha nielewa kwamba kesho kazi yake itaisha, matatizo yako yote yataisha. Hapa niko hapa kwa hii dunia ili nisaidie wenye matatizo kama nyie. Kwa kijana, kesho shida zako zote zitaisha.
Haya, hamna tatizo.
Unaweza kuondoka, hamna shida kijana.
Jamani, hodi. Hodi shemeji. Shemeji.
Vipi?
Safi.
Upo?
Karibu.
Uko salama?
Na mwingine.
Nzuri.
Ukoje?
Sasa ndugu yangu za masiku kidogo.
Unatoka Mwanangu za masiku sasa hivi. Sasa hivi niko vizuri kidogo. Hebu kaa
Ngoja nikae hapo kwanza.
hapo kwanza. Na mbona umenisahau mwanangu?
Mwangu siku kidogo zilikuwa zimepita ndugu yangu, ndio nikapita hapa nisikie vipi, uko salama?
Mimi sasa hivi tangu siku ile, sasa hivi niko vizuri.
Uko vizuri?
Sikia sasa hivi yani naweza nikapiga kazi, yani mimi niko sawa.
Unaweza kupiga kazi. Kwa hiyo mambo mengine yakoje?
Nangu tangu nikutane na janga lile. Tena sasa hivi yani kichwani siko sawa. Labda wewe ndio unipange. Wewe.
Naam.
Vipi mbona kama uko sawa?
Niko sawa, sema tu mawazo mawazo. Tunajua shughuli za sisi wanaume huwaga tunapitiwa na kazi nyingi.
Ndio. Kwa sasa nipe amani sasa mwanangu, naona miaka sasa niko si yani siko sina amani.
Mwangu lamani mimi nilikuwa nimekupitia ili nisikie kama uko salama.
Ndio. Ndio.
Ndio hivyo sasa, nina mimi nikawa naelekea nyumbani, sio muda mrefu, siwezi nikakaa mpaka muda ukapita mrefu.
Ndio.
Nilikuwa napita hapa tu ili nikujulie hali kwa uko salama, kama tunaweza tukapiga na mishe sasa hivi.
Sasa hivi niko vizuri. Niko vizuri.
Sasa kuhusu yule jini vipi? Hajawahi kukutokea tena?
Kuhusu jini hajanitokea tena. Hajanitokea tena. Kwa sasa hivi Mungu anasaidia.
Haja.
Hajanitokea tena.
Ni kweli, ila vizuri kumshukuru Mungu katika kila jambo.
Ndio. Hapo ina mama mwanangu. Maana sasa hivi niko sawa kweli.
Haya, hamna tatizo. Mimi ngoja nipite nielekee huko ili nione mambo mengine kama naweza kaka sawa.
Ndio. Sawa. Au sio?
Ngoja nikuage.
Poa. Mimi sikusindikizi sana. Kubwa tu nenda huko mbele tu uwasalimie.
Haya, hamna tatizo.
Poa poa.
Mimi ngoja nielekee mahome.
Peace.
I see. Yaani mimi yule mtu namhitaji, ila sasa si nitumie njia gani? Yaani namtamani, yaani nikiwa naongea sijisikii vizuri. Sasa hapa ni kitu kimoja, ngoja nifanye hivi. Mganga nimeenda nimekuta ameshabadilisha kilingi, ila sasa nikirudi tena nitachukua na dawa moja kwa moja mimi mpaka anikubalie. Siwezi, haiwezi kaishia hapo.
Nisiwe nikakubali hata siku moja. Ni lazima yule mtu ninamhitaji, lazima nimpate, hata kwa dawa, hata kwa nini, hata kwa ugomvi, hata kwa nini, hata kwa kuruka pia.
Kasongo mbona wewe? Songa libala. Songa libala Kasongo. Songa libala. Songa libala Kasongo. Songa libala. Hivi kijana, bado unaendelea kunifuatia kwenye kilingi changu? Unatafuta nini? Unatafuta ni kunyang'anya uhai wako?
Yaani mimi kukufuatilia sina kikomo wala nini. Mimi nazidi kukuhakikishia. Kuna kijana naye kuja hapa. Akija hapa usimpe dawa wala nini. Ukimpa dawa nitakuonyesha nitakachokufanyia.
Sikiliza kijana, waga mimi mtu mwenye shida akija lazima nimsaidie. Sina uwezo ili wewe wa kuniachisha hii kazi. Hii kazi nilishapewa. Nilisema hii kazi niwasaidie wenye shida, wenye matatizo. Kijana, hauna maamuzi yoyote ya kunikataza hii kazi nisifanye, wala nisisaidie mtu mwenye shida. Lazima nimsaidie.
Na kuhakikishia leo nimekuja hapa kukupa hiyo ya mwisho. Sasa naondoka. Ukimsaidia utakuja kukipata cha mtema kuni.
Mama. Kijana, naweza kuondoka. Kijana, siku ya vita. Mwana mweza baba yaga kanaga. Wala mwana mweza baba yaga kanyaga.
Ganga.
Mwana mweza. Ingia kijana, karibu karibu kijana. Vua viatu kijana ukae. Haya wana wana wale waka hayaga. Haya wana wana wale waka hayaga. Kijana. Naona umekuja. Naona umekuja kijana, nikusaidie shida yako. Shida yako unaweza kueleza kijana shida yako. Nikakusaidia.
Mimi shida yangu nilionayo mganga.
Wana wale ba. Ongea kijana, ongea kijana, ongea kijana.
Mimi shida yangu nilionayo mganga. Maana yake kuna mwanamke ambaye namhitaji.
Unamhitaji.
Sasa mwanamke mimi nataka unipe dawa. Angalau niweze kumpata, angalau nikafurahi naye.
Kijana. Bakolo. Kijana, unaonekana kama vile una njaa. Ngoja nikusaidie dawa hapo pekee pekee kidogo. Leo panguze hata kiu. Kijana. Bakolo. Kijana. Pokea kidogo. Pokea pekee kidogo meze. Wale waka wale waka hayaga. Wala waka yaka ya wale waka hayaga. Wale waka yaka ya wale hayaga le waka wane. Bakolo. Bakolo memsikiliza kijana. Na kijana, naona umeeleza unahitaji, kuna mwanamke ambaye uliyompenda lakini unamtongoza na kukatalia. Sasa kijana, sikiliza nikupe maelekezo. Mimi hakuna kijana aliyewahi kuja kufika kwenye kilingi changu niache kumsaidia. Kijana, sasa ngoja nikupe dawa. Hii dawa ambayo naenda kukupa utaweka kwenye mfuko wa nyuma. Ukimuongeresha una mia kidogo mfukoni. Unasikia kijana? Umesikia kijana? Utamia kidogo tu utakavyokuwa unatamka neno utakuwa unamuona yeye anajiresi. Anajiresi kijana. Umenielewa? Na hakikisha hii dawa isije kudondoka kijana. Umesikia? Bakuru. Kijana. Pokea dawa hii. Fanya maelekezo kama nilivyokuelekeza. Isije kudondoka. Na ikikudondoka kijana, hakikisha usije kurudi nyuma yangu. Usije kurudi, usije kuunga, usije kurudi kwenye kilingi changu kijana. Unaweza kuondoka kijana. Unaweza kuondoka, unaweza kuondoka. Kijana, unaweza kuondoka. Wale wakala wale wako kanyaga. Wala wana wane wale waka hayaga. Oh. Oh.
Sasa nimeshapata dawa. Mganga amenipa dawa. Dawa masharti yake ameniambia niweke mfuko wa nyuma. Sasa nataka niweke hii dawa mfuko wa nyuma ili nikinyia kama alivyoniambia nione kama itafanya kazi, kwa sababu yule mtu namhitaji mpaka nimpate mwanzo mwisho. Siwezi nikafika nyumbani, ngoja nikate kule kule. Siwezi nikakubali nifike nyumbani wakati nimepata dawa. Ngoja nirudi nipitie kule kule.
Wangu. Mke wangu. Uko wapi?
Mimi nipo hapa nje maana naotaota kajua, maana baridi inaniumiza kweli.
Ah, nikulala mchana mimi najisikia vibaya.
Kumbe wewe ulikuwa umelala, mimi nikajua bado umekaa hapo.
Fanya hivi. Nipe maji ya kunywa.
Maji yenyewe leo nimekosa.
Asante. Sasa ni hivi. Nasikia. Nataka nitoke kidogo. Na maana naelekea.
Sawa.
Kwa ile labda nakuja mpaka jioni jioni, sababu sasa hivi nahisi huko naweza nikabana sana.
Kwa matumizi sinajua leo kabisa.
Usijali, yani mimi nikija nitakuja na mpango mzima.
Sawa.
Poa.
Ah, enda salama.
Poa poa.
Poa.
Hodi.
Karibu.
Asante. Vipi lakini ndugu yangu yupo?
Ndugu yako ametoka kidogo.
Ameelekea wapi?
Mimi sijui alipoelekea, maana amepita njia ya juu kwa sijui ameenda wapi.
Sasa ni hivi. Mimi kilichonileta hapa ni ile jibu lako.
Jibu lako?
Kwa hiyo vipi kama inawezekana?
Jamani shemeji, ulikuwa wapi?
Yaani mwangu, yani nilikuwa nipo kwa vipi? Umeshakubali au vipi?
Kwa kweli ni ngumu. Mpaka nijifikirie kwanza.
Sasa jifikiriaje wakati mambo yameshakosa?
Hapa
Kwa hiyo inawezekana kabisa mambo yakakaa sawa, maana nikiwezekana kesho nije jibu mambo yakae sawa.
Hamna shida, wewe kesho njoo.
Kwa hiyo hata nikija hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi jamani.
Kidogo sasa
Hamna mimi bado kuko hata sijaingia ndani.
Hamna, nisikie hata kana nini angalau na kamoyo kakae sawa.
Yaani shemeji.
Kwa hiyo sikiliza ndugu yangu asije kanikuta hapa kwa sababu akisikia wewe umecheka umefurahia na nini, ndugu yangu huenda kaja kanikuta hapa. Mimi ngoja nitoweke. Kesho nitakuja tuendeleze mambo yetu kama Hamna tatizo, mimi nitakutafuta hata kwa miguu.
vipi utanipigia simu? Haya.
Hamna tatizo.
Basi.
Nitazidi pambana mpaka mwisho, hata waseme sitopata, sikati tamaa. Kipata nikikosa, sikati tamaa, bado napambana. Mke wangu. Umeshindaje? Uko poa? Ndio basi. Kama unaona hapo
Sijanuna.
Tizo.
Hamna.
Kama umebadilika mkango. Yaani
Bwana mimi nimekuwa kinyonge.
Sasa mbona kwa una majibu ya hiyo? Sasa hivi umekuwaje mkango? Tatizo nimekosea.
Nimekuwaje? Unanionaje?
Sasa majibu yako yanaonyesha kama umebadilika.
Kwa sababu hajaniemelea leta tukaemea.
Sasa unajua kwa nini? Yaani ongea vizuri na mimi. Ah, unakuwa wa tofauti.
Hivi unajua unaongea vizuri naye. Hebu pambana na hali yako, mimi achana na mimi.
Allah. Allah. Na mimi hivyo? Kama kweli unajielewa kwa akilini kweli, unajielewa akilini. Mimi unajibu kunijibu hivyo. Unaona unanijua vizuri.
Na unamjua unamwambia hayo maneno yuko.
Hello. Wewe mwangu yani siku zima yani umeota mapembe. Yaani unaanza kunijibu hivyo mimi?
Mimi sijui.
Yaani wewe uenda kunijibu hivyo mimi?
Pambana na hali yako, achana na mimi.
Sasa nikwambie mwanamke. Kama ndio vingapi ambavyo unavishinda hapo sasa nikwambie. Umepotea njia. Yaani mimi usinijibu kama unavyotaka, sawa?
Labda wewe ndio umepotea.
Sikiza nikwambie. Hata Unichanganya akili, ngoja nikuache kwanza.
Usiniambie mimi.
Tutapatana baadaye.
Hello. Tena unikome kuanzia leo.
Wewe nakwambiaje
Mume wangu waaje kila mume wangu wa kila siku hata matumizi hauleti sabuni siku hizi navaa nguo zinazonuka tena.
Wewe nakwambia hivi. Wewe mpanda kiburi nitakuonyesha.
Nenda ukawape madanga yako huko, mimi achana na mimi kuanzia leo.
Allah.
Kijana,
Nakuona unazidi kunyemelea kwenye kianga changu kijana.
Leo nimekuja nilikupa onyo mara hii mara mbili. Sasa leo ni mara ya tatu. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Na kuhakikishia leo sikuachi salama. Lazima nikuangamize mganga.
Kijana, kumbe waga hujanijua. Kumbe waga hujanielewa. Sasa nataka nikuonyeshe kwa mzee Mbambamba hapa umefika.
Allah.
Kijana.
Allah. Nilisema hivi, sijazaliwa kushindwa, nilizaliwa kushinda. Sasa haya matumbuli yako unayofanya hapa leo ni mwisho. Asemaye kesho ni mwongo, nimeshakwambia. Leo nakuhakikishia mambo yangu na mimi jinsi yalivyo.
Kijana, waga kwenye kazi zangu mimi sibahatishi. Na siku zote nilipofanya kazi waga sibahatishi kijana. Sasa leo kijana unaenda kukutana na changamoto. Leo kijana unaenda kupoteza uhai wako. Kijana leo unaenda kupoteza uhai wako.
Sikiliza. Tena usikie kwa makini.